Taratibu zote za ujenzi na matumizi zilifanyika katika ngazi ya shule. Kilichofanyika ni kuunda zile kamati za ujenzi, mapokezi na manunuzi. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tulibaki katika ushauri. Tuna bweni ambalo limejengwa na serikali na tuna bweni ambalo limejengwa na wananchi.
Tulipokea fedha tarehe 4 mwezi wa 3 2019 na kuanza rasmi ujenzi tarehe 12 mwezi wa 6 2019, kiasi cha shilingi milioni 75. Tuliendelea na ujenzi kwa kufuata taratibu zote kama miongozo inavyoelekeza mpaka tukafikia hatua ya upauaji na kupiga plasta nusu ya jengo. Fedha ile ikawa imekwisha, kwa tukalazimika kuomba ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kumalizia jengo. Mwaka 2020 mkurugenzi aliongeza kiasi cha shilingi milioni 31 kupitia akaunti ya kata. Kwa hiyo zikatumika mpaka hatua hii ambayo jengo linaonekana. Lakini kwa sasa tunayo mifuko 80 ambayo bado iko pamoja na milango mitano ya nje. Katika hiyo fedha yote, jumla yake fedha ni milioni 106 iliyotumika mpaka sasa.